Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, nafasi ya kuweza kuangazia undani wa mambo ambayo yametokea katika juma hili. Leo tutaelekea nchi jirani ya Kenya, ambako kwanza ilikuwepo taarifa ambayo wengi hawakuitarajia, ni kujiapisha kwa aliyekuwa mgombea urais katika uchaguzi wa Agasti 8, Raila Amolo Odinga. Kenya na majina mengi, Rao, Tinga, Agwambo, baadhi tu ya majina ambayo Wakenya wanamtanabaisha hivyo, wengine wanamuita baba.
Baba.
Alijiapisha na kusema yeye ni rais wa watu, akiwa anaanza safari yake ya kuendelea kuwapeleka wafuasi wake Kanaani. Lakini baada ya hapo mengi yametokea, kuanzia mchakato wenyewe wa kujiapisha na hata baadaye vituo vingine kwa sasa vya televisheni vitatu vikubwa vipo gizani. Wanasiasa wengine wameshaanza kupata msukosuko wa haja. Tutakuwa sote hapa kuweza kuangalia kwa kina kabisa nini kinachoendelea na hatima ya Kenya ambayo tangu baada ya kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi wa Agasti 8 tumeshuhudia siasa za kipekee. Naitwa Nordin Selemani. Studio tumemwalika Profesa Mwesiga Baregu. Huyu ni mshauri lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Karibu sana Profesa.
Asante sana Nurdin.
Naam, lakini pia tunaye Daktari Dr. Bravious Kahyoza, yeye pia ni mchambuzi na amekuwa akifuatilia mno siasa za nchi ya Kenya. Kwa hiyo anaweza akawa anaisemea Kenya kinaga ubaga. Karibu sana.
Asante sana Nurdin.
Kwema.
Asante kabisa.
Imekuwa ni juma lenye matukio tofauti tofauti.
Ndio.
Kwanza kujiapisha ambako kulisimamiwa na kampuni ya Bwana Miguna Miguna, ambaye alitoa kiapo ni mbunge wa Ruaraka.
Ndio.
Huyu ni Tom Joseph Kajwang, mwenye ajiita TJ Kajwang.
Ndio.
Ilikuwa ni tukio la namna gani kwako? Kwanza tuanze na Profesa Baregu.
Lilikuwa ni tukio la kipekee kwa sababu sio kila siku matukio haya yanatokea. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa rafiki yangu pale Kizza Besigye baada ya uchaguzi wa Uganda, na yeye alikwenda akajiapisha, baadaye akakamatwa, nadhani anashtakiwa na kesi ya uhaini, na mpaka sasa bado hiyo kesi inanguruma.
Yeah. Uhaini. Ipo. Endelea.
Lakini kilichotokea ni nini Nairobi? Kwa sababu kuna hili swala la kwamba Raila ameapa baada ya Uhuru Kenyatta kuapa. Kwa hivyo inakuwa kama wanakuwa anatangaza urais wa pili wa Kenya. Mimi nadhani si kweli, kwa sababu kiapo alichofanya Uhuru na kiapo cha Raila ni viapo tofauti. Hili naomba lieleweke, kwa sababu huyu hata kiapo chenyewe kinavyosema sio kile kile. Na kiapo manake ni kwamba umesema nini na ukaapa kufanya nini.
Okay.
Yeye aliapa kuwa rais wa watu wa Kenya, rais wa wananchi wa Kenya.
Wananchi.
Huyu ameapa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Jamhuri.
Kwa hivyo mpaka sasa hilo tatizo linalokuja na kama huyu amejitangaza kuwa rais wa Kenya, wa Jamhuri ya Kenya, si kweli, si kweli. Mimi nadhani kisheria na watapata muda mgumu sana kwenda kuthibitisha kwamba huyu kavunja katiba kwa kujiapisha rais baada ya Uhuru kuapa. Lakini labda kwa kifupi, tumefikaje pale? Na nadhani kulikuwa na mchakato ambao vizuri tukumbuke kwamba watu wa nini hii NASA kama wiki mbili zimepita, walikuwa na zoezi moja kali sana, walitoa takwimu, sijui kama mliziona, mpya za uchaguzi wa tarehe 8 Agosti ule uliofutwa na mahakama ya juu.
Nasa. Yeah. Mahakama ya juu.
Na zile takwimu zinaonyesha kwamba Raila alishinda. Sasa sijui watazipeleka wapi, au kama zinakwenda mahakamani, au kama serikali ya Kenya itazipinga.
Mpaka sasa bado hawajasema jambo, lakini ni kwamba zile zinatoa zaidi tena uhalali wa hili zoezi. Nadhani walifanya hivyo kusudi ionekane kwamba wanajijengea uhalali, lakini vile vile ni kitu ambacho kimekuja na kinaonekana. Kwa hivyo sio kwamba ameapa tu, anasema nimeapa kama rais wa watu kwa sababu watu walinipa kura nyingi nikashinda. Na ukiangalia katika chaguzi zetu hizi, mchezo wa kuchezeana, kuibiana kura, na sasa hivi kumeingia hata na kompyuta, wizi wa hali ya juu, na mpaka nani, unakumbuka watu waliitwa vifaranga
Teknolojia.
Vifaranga.
wa kompyuta. Haya ni matatizo na ni changamoto ambazo hata sisi kwenye sayansi ya siasa yanakufanya uangalie upya swala la demokrasia, swala la uchaguzi, na kama kweli kura zinazotangazwa zinaakisiana na kura zilizopigwa na wananchi wenyewe. Kwa hivyo hilo ndio changamoto pana zaidi ambayo inatukabili sisi wote, hata hapa kwetu.
Dr. Bravious, umemsikia profesa ameweza kuturejeshea ile picha nzima ya mambo yalivyo. Baada ya tukio lenyewe, masuala kadhaa yametokea. Tuanzie na hili la kufungiwa vituo vya televisheni. NTV, KTN, Citizen TV zipo gizani kwa sababu waliambiwa kwamba wanakwenda kuonyesha tukio ambalo si halali. Lakini ametusaidia pia profesa kutueleza kwamba kiapo chenyewe kilikuwa ni cha namna gani ukilinganisha na kile ambacho Rais Uhuru Muigai Kenyatta alikula. Shida ipo wapi?
Nafikiri kwa kila mtu ambaye alifuatilia kwa ukaribu uchaguzi ule, kama alivyosema profesa, ilitegemewa kwamba ili isingekuwa jambo la kutisha sana. Itarajiwa kwamba masuala kama haya yataendelea kutokea. Na nitakuwa nikirudi kidogo kule kwa maelezo ya profesa, lakini hasa nikijibu swali lako la shida mpaka wakafikia kufunga hivyo vyombo vya habari. Wiki mbili zilizopita utakumbuka Umoja wa Ulaya ulitoa ripoti kuhusu uchaguzi wa Kenya. Ripoti ambayo ilikuwa kinyume kabisa na msimamo wao wa awali.
Yeah.
Ripoti ile ukiangalia ilivyojadiliwa katika bunge la Ulaya ilikuwa inatuma ujumbe kwamba kwa kweli kulikuwepo na mapungufu makubwa mno katika uchaguzi uliopita. Na hiyo ikasababisha NASA kuja na hayo matokeo ambao wanadai kwamba ni yenyewe, kitu ambacho hatuwezi kuthibitisha kwamba ni matokeo halisi, lakini kwa sababu IEBC wa kufungua seva hatuwezi kujua kama sio sahihi pia. Kwa hiyo hivi vitu viwili vikawa vinawaweka nafikiri katika wakati mgumu sana serikali. Na katika hili unapata kile ambacho wanasayansi wa siasa hivi karibuni wamejaribu kukivumbua kwamba kile kinachoitwa permanent campaign model. Kama wewe unafikiri umedhulumiwa katika maeneo fulani ama unafikiri mpinzani wako kuna kitu anakifanya tofauti, unaweza ukawa na ajenda endelevu zinazomlazimisha yeye kujibu. Kwa hiyo moja ni hiyo. NASA wakaja na huo mkakati, wakaja na matokeo ambayo kumbuka vyombo vya habari vilienda kuyaonesha moja kwa moja. Ilikuwa ni pigo kwa serikali. Sehemu ya pili wakaenda kuripoti tukio lenyewe. Sasa kwenye kuripoti tukio lenyewe, hapa ndipo unaanza mgogoro. Kwa maoni yangu kabisa ni kwamba tukio lilivyofanyika, pamoja kwamba lilikuwa ni tofauti, lakini nafikiri lina sehemu kubwa sana ya uvunjifu wa sheria na uvunjifu wa kanuni na uvunjifu wa katiba. Na vyombo vya habari, nakumbuka tufanye kipindi tukasema kwamba vyombo vya habari vitakuwa katika hali ngumu sana katika tukio hili kwa sababu ya mazingira hayo. Ukienda kwenye kabla ya kufika hicho kiapo ambacho kinaonekana kikuwa sahihi sana au ama kilikuwa kinaweza kuwa sahihi au kilikuwa sahihi sana, lakini walau kwa katiba zao zilivyokaa ilikuwa inaweka katika hatari vyombo vya habari. Ukienda ibara ya 132 inaeleza ni jinsi gani rais wa Kenya atapatikana. Inasema kwamba rais huyu atashiriki kwenye uchaguzi, atashinda uchaguzi kwa asilimia 50 kujumlisha 1 ya kura zote, atashinda kura zote halali, atashinda asilimia 25 ya majimbo, alau kura ya asilimia 25 katika majimbo, I mean counties nusu
Kura zote halali.
Yeah.
ya zile 47, maana kama 23 ama 24. Alafu atatangazwa kuwa mshindi na atakwenda kuapa. Wakati anaapa atakuwepo jaji mkuu kuweza kumwapisha, na kiapo kitakuwa kati ya saa 4 mpaka saa 8.
Mpaka sana.
Kwa hiyo wakati NASA wanajaribu kufanya hilo, nadhani walikuwa makini kuhakikisha kwamba hawatajidumbukiza kwenye mchezo, lakini wakati huo vyombo vya habari kinga yake inabaki wapi katika hilo la kuvunja sheria. Sehemu ya pili ni ile katiba yao pia, ibara ya 3, ibara ndogo ya kwanza inasema unapaswa, kila mtu anapaswa kulinda katiba yao, Lakini sehemu ya pili inasema hakuna serikali yoyote itakayoundwa nje na serikali iko mamlakani. Vyombo vya habari vinafahamu hilo fika, lakini vyenyewe kazi yake ya msingi Nurdin ni kuripoti, si kwenda kuhalalisha tukio. Kwa hapa ndipo akajikuta kwenye wakati huo mgumu kwa kiwango kikubwa, na serikali kwa sababu ilishindwa kuaddress tatizo la msingi, kwa sababu walikuwa wanasema tuzungumze, hawazungumzi, tuzungumze, hawazungumzi, mpaka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akamtuma Rais Obasanjo, na taarifa tulizopata ni kwamba Obasanjo hakuweza kuzungumza na rais, akawa ameondoka. Kwa serikali kwa mazingira yale ilitafuta victim, ilitafuta victim ambaye sie, yani muhusika ambaye sie, wa kupeleka hisia zake au kuchukizwa kwake, ambapo kimsingi kwa watu wengine wanasema kwamba serikali kama ilitaka kuchukulia kwa njia zote zile ingepaswa kwenda tu kwenye katiba yenyewe, labda ikaweka state of emergency kwamba jambo hili yani ifunge kwa katiba inaruhusu ibara ya 58, lakini hawakutumia fursa hiyo.
Yani fall guy. Fall guy.
Matokeo yake wakavitumia vyombo vya habari, na kwa kufanya vile, kuwafungia hivi, tunaambiwa vyombo hivi vya habari Nurdin tulivyovitaja, watu wanaoangalia TV 70% wanavitegemea vyenyewe, na kumbuka vimeonekana kuwa objective zaidi. Kwa kufanya jambo hilo ni profesa hivi karibuni amenifundisha kitu anakiita Profesa Baregu legitimacy deficiency au deficit.
Deficit
Kwa hiyo ile kama Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake wanaona kwamba wanayo hiyo nakisi ya uhalali wa wananchi, sehemu kubwa ambayo inakupa hiyo picha ya nakisi hiyo ni vyombo vya habari na vyombo vya habari vikubwa.
ya uhalali.
Kwa nafikiri hapa ndipo kulikuwepo Nurdin na tatizo kubwa sana la msingi mpaka serikali kufanya vile. Lakini kinachosikitisha, labda kwenda mbele tutaliona, ni kwamba hata baada ya kutoa hicho walichokitoa mahakama kuamrisha kwamba ifunguliwe, serikali haijafanya lolote kufanya vile.
Imegomea mpaka sasa. Profesa Baregu, watu wanauliza kashakamatwa TJ Kajwang' Miguna Miguna, kwa nini sio Raila ambaye yeye ndio amejitokeza na kula kiapo cha kuwa rais wa wananchi? Yani kama kwenye nyumba yule ndio baba mwenyewe.
Kwanza mimi niseme tu kidogo kuhusu Bravious. Kidogo mimi sikubaliana naye kwamba kumevunjika sheria au kulikuwa na dalili. Katiba ya Kenya inaruhusu maandamano. Sasa ni kitu gani hakifanyi kitu kile kiwe ni maandamano tu kama maandamano yoyote? Kwa hivyo kidogo mimi hapo nina tatizo. Vile vile vyombo vya habari. Vyombo vya habari kwa lugha nyingine tunaviita muhimili wa nne, the fourth estate. Baada ya serikali, bunge, mahakama, vyombo vya habari.
Mahakama.
Kwa hivyo unavyo treat, unavyokwenda na vyombo vya habari itakuja kuaffect hatima yako unakoelekea huko. Kwa hivyo amefanya kosa kubwa kwa kutoa ruhusu wa broadcast, kwa sababu vyombo vya habari sasa hivi wote hao waliofungiwa watatu, wewe niambie sasa hivi kama sio supporters wa NASA, hata kama walikuwa hawapendi NASA, ni kama sasa umewasukuma kule waende wakasimame pamoja na NASA, wote wameonewa. Ila sana la Miguna na wenzake na Kajwang'. Na Kajwang' na yeye mwenyewe kashikwa. Kwa hivyo mwenye shughuli yeye mwenyewe bado yuko huru.
Yupo huru.
Kwanza mimi niseme kwamba watu wa NASA wamefanya kazi nzuri. Mimi sio kwamba ni supporter wa NASA tangu hapa au nini, hasa kichama hata kikazi, kisiasa tuna matatizo na Raila. Lakini angalia sasa mambo yalivyojitokeza. Hii nakisi ya uhalali, hiyo legitimacy deficit ambayo inawezekana ikatokana na matokeo ya uchaguzi. Maanake kama kura zinazotangazwa ni za kutoka kwenye kompyuta na sio zenyewe za kutoka kwenye mioyo ya watu, kila mara kila siku kutakuwa na matatizo. Na niseme labda jambo moja kwamba hapa kwetu sasa hivi kuna mtu anajulikana kama rais wa mioyo ya Watanzania. Sijui kama ninyi mnamfahamu, lakini ni hisia. Hisia za wananchi, wao wanaona hivi, wao wanaona vingine, katiba inaona hivi, watu wanaona wanavyotaka. Swala la kumkamata Raila ni gumu, na mimi nadhani labda niwapongeze kidogo kwa kutokwenda yaani kutoliingia kwa kukurupuka kwamba wamkamate.
Pale Nairobi walikuwa watu milioni 1 na ushei.
Na 5.
Na ushei. Kama angefuatwa kukamatwa pale kwa mfano, au akakamatwa yuko njiani ama anakuja au anaondoka, hebu niambie picha ya Nairobi ingekuwaje leo hii tunavyozungumza? Singewezekana. Kwa hivyo upande mwingine ni kwamba Raila anatambulika kwamba ana uwezo, anatambulika kwamba ana wafuasi, anatambulika kwamba wafuasi wake wana uwezo wa kufanya lolote. Mtu akishakuita baba alafu jamaa tuke kule akamgonge baba yako, Yani ni hisia za watu. Kwa hivyo mimi nadhani mpaka sasa serikali ya Kenya wamefanya busara kulichukulia hili jambo kama mpaka sasa walivyokwenda. Kosa la vyombo vya habari, sijui watakuja, manake mpaka sasa unaniambia kwamba hawajarudi hewani, na kuwafungia mpaka pale unawaongezea hasira, unawaongezea hasara za kibiashara.
Bado.
Hakuna mtu atakupenda baada ya hapo, alafu atakupigia nani chapuo kwamba hebu jamani huyu nani. Kwa hivyo mimi nadhani ni mpaka sasa wamefanya vizuri na walipeleke hivyo hivyo, waingie kwenye mazungumzo.
Profesa Baregu anasema mazungumzo. Lakini moja ya kitu ambacho kilijitokeza Bravious wakati Raila anafika pale Uhuru Park, washirika wenzie watatu katika NASA wakuwepo, Moses Wetangula, Weta wenyewe wanamuita, Kalonzo Musyoka ambaye ndio naibu rais wake kwa mwenyewe anavyoamini, lakini pia Musalia Mudavadi, wote hawakuwepo. Hii haiwezi kawa inaonekana kwamba inamwacha baba peke yake.
Walisepa
Nafikiri Nudi ni yako yote mawili, sehemu zote mbili. Kuna nadharia mbili katika hili na moja itanirudisha kule kwa hoja ya profesa ambayo nafikiri kwamba mimi kuna nakisi pia ya uhalali wa kujiapisha. Moja ni tunajua kwamba balozi wa Marekani Godec aliweza kukutana nao kuendelea kushawishi hata siku moja kabla ya kufanya vile, na tunaambiwa mpaka siku hiyo asubuhi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba msimamo wa Godec na Kalonzo na wenzake vilishabiana. Kumbuka wakati huo huo wawili hawa walienda kukutana pia na naibu rais William Ruto kabla ya tukio lenyewe. Kwa inawezekana deal ilikamilika. Lakini kulikuwepo na hatari kubwa kwamba ukiangalia NASA kwenda kuwapa wenyewe haikuwa tena kwenye mamlaka yao. Haikuwa ni control ya Raila wala Kalonzo.
Yeah.
Ilikuwa ni watu. Watu tayari walikuwa washasema ni lazima wajiapishe. Kuto kujiapisha kwao kungekuwa na madhara makubwa zaidi kwao, lakini na kwa nchi. Kwa labda nadharia ya kwanza inaweza kusema kwamba walikubaliana kwamba Kalonzo na wenzake wasiende na wamwache Raila Odinga atimize matakwa ya hao watu na watu waweze kumuona wafanye ambacho watakifanya.
Raila aende,
Lakini sehemu ya pili inawezekana, mimi sijaona kwa kweli, niwe mkweli, sijaona mwanasiasa mjanja sana katika eneo letu, mjanja sana katika eneo letu kama Raila.
Kama Kalonzo.
Raila
Inawezekana Raila Odinga na timu yake na hao watu walionao, kuna mtu anaitwa Dr. David Ndii. Ameonyesha uweredi wa hatari sana wa kimkakati.
strategist,
Ndio. Inawezekana ni njia ya kuto kukamilisha jambo lenyewe ili waweze kuendelea kulifanya jambo hilo nyakati zitakazofuata ili kuendelea kuiweka matatani serikali yenyewe.
Serikali.
Kumbuka kama kwenye kiapo chenyewe, na labda hapa ndiko msingi wa profesa kwamba huwezi kumpata kwenye sheria. Kiapo chenyewe ukienda ukiangalia sheria ya kiapo cha rais ya Kenya, ukaenda kwenye kifungu cha 13 kinaonyesha kwamba rais na naibu rais wataapa. Kwa hiyo hawezi kuwepo rais bila kuwa naibu rais. Kwa siku ile haikutokea. Kwa labda na unamsikia Raila anasema tutafanya zoezi hili siku nyingine itakayofuata. Kwa hiyo inawezekana labda ni swala la mkakati.
Kuna maneno yalitokea.
La mwisho ni kwamba inawezekana kabisa kwamba Kalonzo anaitwa Watermelon, ameshaitwa tikiti huko na wenzake Ukambani vijana.
hata Wakamba wako hapo.
Inawezekana ni hata Wakamba. Inawezekana katika zile harakati za kutafuta nani atakuwa kiongozi wa Ukambani kati yake na Dr. Alfred Mutua ambaye ni gavana wa Machakos ambaye anaonekana kama atachukua ushawishi mkubwa, alitafuta jinsi ya kutoonekana anaiudhi serikali labda katika, kwa sababu moja ya vitu ambavyo nafikiri Nuri itapaswa kufanya kuzungumza kidogo hata kabla muda haujamaliza ni uchaguzi wa mwaka 2022. Ni makosa kabisa kuangalia kinachotokea hivi sasa bila kuangalia kule kunakoelekea. Kwa akajaribu kufanya hizo hesabu Na akajaribu kufanya haya anayafanya ili asiweze kutokea siku ile. Pamoja na haya yote, swala ambalo nafikiri Profesa anajaribu kulisema na mimi najaribu kufikiri kwamba huu msimamo kwamba ni tofauti kisheria unabaki pale pale. NASA na wenzake wanasema wanatumia matokeo ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017 kuweza kujiapisha, ambapo mimi na wewe tulifuatilia kwa karibu uchaguzi tulikuwa nchini pale. Mimi naamini uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8 ulikuwa bora mara 100 zaidi kuliko uchaguzi wa tarehe 26. Uchaguzi wa tarehe 26 ulikuwa mbovu kupindukia.
Sawa.
Matokeo ambayo yalifutwa, na ukichukulia maneno ya jaji mkuu na naibu jaji, ukasoma judgment iliyotolewa, ni kwamba hakuna uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017. Kwa hakuna matokeo yoyote kimantiki, kisheria, hakuna matokeo unakoweza kuyapata. Kwa hiyo kama walifuta ule uchaguzi, walifuta matokeo, uchaguzi haukuwepo. Saa hizi NASA wanajaribu kubadilisha kutumia ile ibara ya 140 kuigeuza kwamba kilichokwenda kubishaniwa mahakamani si uchaguzi, lakini ni mtangazo la uchaguzi. Lakini unakumbuka kina Miguna Miguna wenyewe walisema kwamba baada ya hukumu hiyo walikuwa wanajisifia kwamba kwa sababu mahakama imesema hivi, hamwezi kutueleza kwamba kulikuwa na matokeo. Kwa hiyo ni kosa la msingi ambalo huwezi kutumia matokeo ambayo yapo kufanya vile. Lakini kumbuka, nadhani kimkakati NASA na wao utaona wanatofautiana. Tumemsikia mmoja wa wadau wakubwa wa chama cha Wiper, ndugu Maalim, alikataa, alikuwa anakataa huu msimamo. Kimkakati walikosea kutokwenda uchaguzi wa tarehe 26 kwa sababu labda kwa namba zilivyokuwa wangeweza kulazimisha uundwaji wa serikali ya mseto, kwa sababu namba labda wangeweza kuvuta zile kura. Nadhani baada ya kujiondoa ilikuwa ni shida kidogo wao kuweza kufanya. Kwa la kwanza nafikiri ni hilo ambalo linaondoa uhalali. Lakini malizie kidogo rudi. La pili linaloondoa uhalali ni jinsi ambavyo kiapo chenyewe kinavyokuwa. Ni kweli kabisa nakubaliana na profesa, hakuna jinsi ambavyo unaweza kumpata hatiani, kwa sababu kwenye katiba ile sehemu hiyo unaikosa, kwa sababu anaenda kwenye ibara ya 3(2) kwamba hakuna serikali itakayoundwa. Lakini unapokwenda kwenye sheria jinsi ya kiapo chenyewe, kiapo cha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake, kuna vitu viwili. Kiapo cha kwanza ni cha kukubali, kiapo cha pili cha kutekeleza mamlaka. Ukiangalia kiapo cha kukubali kwamba wanakupokea yale majukumu, kinayo maneno 77. Kimezungumza na anasema jamhuri mara 4. Kile kiapo cha majukumu kinayo maneno 78, kimezungumza na jamhuri mara 4. Ukienda kwa Raila Odinga hakifiki, hakina hayo maneno. Lakini la pili ni kwamba akitaji republic mara hizo kinazotaji. Kwa hiyo anaweza akajiondoa. Waliotengeneza ile penal code, hiyo sheria ambayo unaweza ukasema unaweza kumshtaki nayo ya 40, inakuwa vigumu mno kuweza kudhibitisha kwamba kweli alifanya uhaini, kwa sababu moja, hajamzuia rais kufanya majukumu yake. La pili, hajashare instruments za rais. Yani hakuna sehemu ambako Raila anashare zile nguvu zake au mamlaka ya Uhuru Kenyatta kuweza kufanya vile. Kwa mazingira hayo ni hapana. Lakini kwa ujumla hamwezi mkawa na jamii. Mimi nakubaliana kwamba kulikuwa na matatizo makubwa sana katika uchaguzi. Lakini hamwezi kuwa na jamii ambayo inasema utaratibu fulani utumike, alafu watu fulani wanaamua kutumia utaratibu mwingine. Wanasema hivi, Nurdin na profesa anajua kuliko mimi.
Lakini
Wanasema when crime becomes the law and the law becomes a refuge of crime, then criminals will rule.
hapana.
Nadhani hatuwezi tukafika katika hatua hii.
Ngoja, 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 ngoja nikusahihishe kidogo.
Hapa ndipo msomo wangu unapokuwa, Nurdin.
Sio kukusahihisha, lakini nichangie tu.
Ndio profesa.
Ni hivi, we mwenyewe nadhani sasa ulivyosema sasa hivi unakubali kwamba hakuna makosa, hakuna jinai iliyofanyika.
Kwa kweli ya kumtia sioni.
Kwa hivyo hii nashukuru angalau kidogo umeona hilo kwamba hakuna jinai iliyotendeka.
Kabisa.
Halafu pili, unajua siasa ni siasa, sio sheria. Unajua, na katika maisha ya binadamu tunajitahidi sana kuweka na katiba na kutunga na sheria na nini na nini, lakini siasa mwisho wa siku iko juu ya sheria kimaisha ya kila siku, in reality.
Ya sheria ndio. In principle.
Si unaona hata hapa hapa nani, katiba imewekwa kando mambo mengi, vyama vya upinzani havina mikutano ya hadhara nini, vimo kwenye katiba, kila kitu kiko sawa, lakini imezuiliwa. Kwa nini? Kwa nini? Wanasiasa wameona na wanasema kwamba labda itatishia hali ya usalama ya nchi. Kwa hivyo kwamba ulifutwa ule uchaguzi wa Agosti na kwamba tamko la mahakama ya juu lilikuwa hilo kwamba linaondoa uwepo wa uchaguzi ule, haikuondoa uwepo wa uchaguzi huo katika hisia na fikra za watu wa Kenya. Na hata hii ya kuturudi kwenye uchaguzi, mimi nakubaliana zaidi na NASA kwa sababu moja, hata hao waliokuwa wamewapigia kura nyingi Raundi ya kwanza wasingekwenda tena kwa sababu moja au nyingine. Nadhani walifanya mahesabu ama hivi unarudi tena kuanza kuwamobilize wale watu ili uchaguzi ufutwe tena au wafanye nini, you know? Na kama wangerudia huu uchaguzi, na serikali ilitaka sana, Wamarekani walitaka sana, kila mmoja alitaka mshiriki kwenye uchaguzi. Wao wenyewe NASA ndio wangelipa gharama hii ya kushiriki, kwa sababu matokeo sasa yangekuwa ni halali. Kwa sababu kila mmoja ameshiriki, mnabaki sasa kwenda kuulizana sijui hapa ilikuwaje na hapa ilikuwaje, lakini sio swala la kwamba mmeugomea kisiasa. Kisiasa. Na ngoja niseme kwamba hili zoezi lililokuja kutendeka, mimi nadhani wengi watakuwa naliona kwamba kisiasa kwa NASA limekuwa na tija. Limekuwa na tija. Kama ningekuwa strategist wao ningewaambia sawa sawa mlivyofanya. Na kuna jambo moja labda ni kuna nini kuongezea pale. Hawajaunda serikali. Nadhani uliquote kipengele cha katiba kwamba wameunda serikali nyingine. Hakuna popote pale katika mambo yaliyokuwa yanaendelea unaweza ukasema wameunda serikali nyingine ambayo inashindana na serikali ya nani. Ngoja nikupe mfano. Walipokuwa pale viwanjani, swala moja lilijitokeza, watu wakawa wanasema baba akimaliza kuapa tunakwenda moja kwa moja Ikulu.
Ikulu.
Unaona hiyo? Na ndio ilikuwa idea ya watu kwamba huyu ndiye rais wa watu. Kwa hivyo akisha hapa yule nani huyu ambaye si halali atoke. Wakaepuka na hilo kwamba tuna hapa rais wa watu. Na kuna mtu aliuliza kwamba mbona huyu alipomaliza shughuli hii akaenda nyumbani kwake Kareni pale pale Nairobi.
Pumzika.
Na mimi jina langu nikasema, jibu langu ni kwamba si huyu ni rais wa watu, sio rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo narudi huko huko kwa watu anakokaa, na ndio maana ya urais wa watu. Unajua? Kwa hivyo si hakuna ajabu kwa sababu yeye hajaapa kuchukua Ikulu. Yameapa kukaa
Wakati wetu umetukimbia mno.
na wananchi.
Yafatu, nataka nipate jibu la ndio au hapana.
Ndio.
Kwa namna ilivyo, Raila ataendelea kubaki kinara wa siasa za Kenya?
Kwa muda uliopo mbele yetu hapa ataendelea kuonekana ya.
Kwa jicho lako na siasa za Kenya unavyoona, uchaguzi ujao, bado Raila ataendelea kuwa na nguvu kwa kiwango hicho ama itakuwa ni nafasi ya Kalonzo Musyoka?
Inaongezeka kwa kasi ambayo haijawahi kuongezeka toka huko ukiangalia historia yake. Makosa waliofanya Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, ukijaribu kuangalia hivi sasa yatawagharimu vibaya sana. Na nafikiri Raila Odinga analiona hilo. Mwaka 2022 tusishangae kwamba Raila Odinga atakuwa katika sanduku la kura.
Na wakati wetu umetukimbia kweli kweli, tumekuwa sote katika mizani ya wiki.
Lakini inaelekea wale walikamatwa, nasikia walitekwa hawakuweza kwenda, lakini hiyo ni hadithi nyingine. Hebu malizia.
Tumekuwa katika mizani ya wiki kwa siku hii ya leo. Nimekuwa na Profesa Mwesiga Baregu. Huyu ni mshauri na mchambuzi wa masuala ya kisiasa mkongwe hapa nchini, lakini pia nimekuwa naye Dr. Bravious Kahyoza, naye pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia amekuwa akifuatilia kwa karibu mno siasa za kule nchini Kenya. Mimi naitwa Nurdin Selemani, tukutane tena wakati mwingine katika mizani ya wiki. Kwaheri kwa leo.